Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kukuanzisha na ameweza kukuanzishia wiki yako siku ya leo ya Jumatatu kwa njia iliyo mufti kabisa, na kutakia wiki ambayo iko na mafanikio pamoja na afya njema. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa la Kenya. Kama upo nje ya taifa la Kenya, usiwe na tashwishi yoyote, kwa sababu nipo hapa ili kuweza kukupasha kila kitu. Saa chache tu baada ya William Samoei Ruto kuweza kutua hapa nchini kutoka Marekani ya mahala ambapo amekuwa kwa ziara ya siku 10, yaani president amekuwa out of Kenya for 10 days. Raila Odinga ameweza kutuma ujumbe mkali kuelekea kwa muungano wake Rais William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza, aswa William Samoei Ruto na wabunge wake ambao wamekuwa wakimsihi Raila Odinga aweze kuondoka kwa siasa. Hilo ndilo nataka tuweze kulivalia njuga, tuweze kulifafanua kwa undani, tuweze kuelewa, je, kitu hichi ambacho Odinga ameweza kukisema kina umuhimu upi kuelekea kwa siasa za Kenya? Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kile ambacho nakuomba, kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja uweze kupiga sub, alafu ukishapiga subscription chukua sekunde nyingine uweze kubonyeza kengele. Kishafanya hivyo utakuwa umejikatia nafasi mzuri ya kuweza kukua mwanafamilia wa Kenyan Media. Upande wa kushoto kuna penye ambapo umeweza kukuambia kwamba like tafadhali, na kuomba uweze kutekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kujua kila ambacho Mheshimiwa Raila Odinga ameweza kukisema, ningekuomba tafadhali, ama nakuomba mtazamaji wangu uweze kushare kuelekea kwa grupu nyingi jinsi ambavyo utakavyoguzwa. Kipindi ambapo unatusemeza, tuambie mahala ambapo ulipo ili kile kitu kiweze kukua mahala ambapo kinahitajika. Mheshimiwa Odinga ameweza kutuma ujumbe kuelekea kwa serikali ya Bwana Ruto ambayo imekuwa ikimsihi kwamba aweze kuondoka kutoka kwa ulingo wa siasa. Odinga alikuwa anazungumza haswa baada ya William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua pamoja na nani yule na Moses, not Moses, Musalia Mudavadi ambaye ni mkuu wa mawaziri, baada ya wao kuweza kurejea wote katika taifa la Kenya baada ya kuwa nje ya taifa la Kenya kwa zaidi ya siku 10, na walikuwa wanatumia pesa za mtozwa ushuru, wanafyonza pesa za mtoza ushuru, lakini wanasema kwamba hakuna pesa za kuweza kupunguza gharama ya maisha, hakuna pesa za kuweza kupunguza kitu ambacho kinaitwa taxes, hakuna pesa ambazo zitaweza kuwekewa mafuta ruzuku ili mafuta yaweze kuuzwa kwa bei nafuu. Wamekuwa wakielekeza lawama katika serikali iliyopita kwamba waliweza kuchimbua pesa nyingi kutoka kwa serikali wakaweza kuzificha, lakini pesa za matembezi ziko. Sikiliza jinsi Odinga ameweza kuzungumza. Azimio la Umoja Coalition leader Raila Odinga has said that he is not going to retire from active politics anytime soon, while firing salvos at his political nemesis who have been piling pressure on him to retire from active politics and return to his rural home in Bondo. Odinga stated that nobody should decide for him when to quit politics. He stated that he knows the direction to his home and will one day go back to Bondo only when he deems fit and not through pressure from anybody. Unajua, wacha nikuambie, serikali ya Bwana Ruto na wabunge wake wamekuwa wakimsihi Raila Odinga, ho, sasa imefika miaka yako ya 78, tunataka uweze kutoka kwa ulingo wa siasa, uweze kuenda kule Bondo, tukuwekee sijui tukupee serikali tu, yani tukupee walinzi waweze kukuchunga kule nyumbani, tukupee pesa ambazo utakuwa unatumia kwa sababu miaka yako imeenda. Odinga ameweza kusimama na kuweza kusema kwamba miaka yangu bado ya kuweza kutoka kwa ulingo wa siasa, miaka yangu bado ya kutoka kuwatetea Wakenya, miaka yangu bado ya kuweza kupiga serikali yenu msasa bado haijaweza kukamilika. Unajua, Bwana William Samoei Ruto alikuwa anadhani kwamba sasa baada ya kuweza kumuibia Odinga uchaguzi wake ama kura zake, alikuwa amemmaliza kabisa Bwana Raila Odinga, kwamba sasa ashamalizana naye, ataachana kabisa na ulingo wa siasa. Baba ameweza kusema kwamba bado yeye ni strong, ameweza kusema kwamba ataendelea kukua kwa siasa mpaka ule wakati ambapo sasa atahisi kwamba ameweza kuishiwa nguvu. Lakini jinsi ambavyo unamwangalia mzee sasa hivi, Anazo nguvu za kutosha, bado hajaweza kulemewa, aweze kusema kwamba sasa ameweza kulemewa, aweze kutoka kwa ulingo wa siasa. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Ishara kwamba kuanzia sasa hivi mpaka mwaka 2027 ama 2027 kuelekea mbele, baba yupo in active politics. Unajua hivyo, kitu hichi kitafanya serikali ya Bwana Ruto kuweza kujukumika baada ya baba kuweza kusema kwamba hawezi akaondoka kwenye ulingo wa siasa. Unajua mzee aweze kusimama siku ya leo, aweze kusema kwamba sasa imefika, oh, wakati wangu wa kuweza kurudi nyumbani kwetu Bondo. Kitu cha kwanza, serikali hii itamtesa Mkenya wa kawaida. Hakuna yule ambaye tunaweza kusema kwamba ataweza kufit kwenye viatu vya mzee Raila Amolo Odinga vya kuweza kukazia serikali kabisa, vya kuweza kupiga serikali msasa. Itaweza kuchukua miaka na mikaka ili viongozi ambao wanachipuka kuweza kuvaa na kuweza kufit kwa viatu vya mzee Odinga. Mfano, tuseme for example ni Kalonzo. Kalonzo itamchukua kitu kama miaka 10 hivi ili aweze kusimama kama Raila na kuweza kusema kwamba sasa wakati umeweza kufika tuende maandamano. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? So hii harakati ya mzee kuweza kusema kwamba hajaweza kustaafu ama hajaweza kujihisi kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa utafanya utawala wa Bwana Ruto uweze kujukubika, uweze kuchapa kazi ipasavyo. Pili, utafanya ama hatua hii itaweza kufanya serikali ya Bwana Ruto kuweza kuwa na kiwewe. Unanielewa? Unajua ile hali ya kuwa na kiwewe ni unakuta kwamba wanaendelea kila kukicha, wanaendelea kusema hii ama huyu mzee tena atakuja kugombea kiti cha urais. Akigombea na sasa hivi venye tuliweza kuwadanganya Wakenya, hatujaweza kuwapunguzia gharama ya maisha, hatujaweza kuwapea Wakenya wote kazi. Itafika mwaka 2027 tuweze kutumwa nyumbani. Kwa hivyo watajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba wana nini, wanafanya kazi ipasavyo. Unanielewa mtazamaji wangu? Unanielewa? Odinga made the remarks at home of his sister-in-law Tabu Osewe in Bondo constituency, where he stated the journey for the country's liberation is still underway and he cannot leave it halfway. The ODM leader assured his supporters that even though the journey has been long and tedious, there is hope at the end of the tunnel and they will be very soon achieve their ultimate goals. Mweza kusikia mzee mtazamaji wangu alikuwa anazungumza upande wa Bondo kipindi ambapo aliweza kuhudhuria hafla fulani ya shemeji yake upande wa Bondo, ambapo aliweza kuambia wafuasi wake waweze kuwa na subira, hata kana kwamba safari imeweza kuwa refu, safari imeweza kuwa na misuko misuko hapa nchini, imeweza kuwa na tunasemaje, imeweza kuwa na bumps njiani, kila ambacho tunasema kwamba hatuwezi tukakata tamaa. Ipo siku wafuasi wa Azimio tutaanza kuvuna matunda. Anamaanisha nini? Ipo siku, soon and very soon ataingia kwenye kiti cha urais, tuanze kuvuna matunda. Unanielewa? Wacha nikwambie hivi. Mzee akisema hivyo, jua 2027 yuko kwa debe. Na akiingia kwa debe, be sure atashinda. Kitu cha kwanza kitafanya aweze kushinda, William Samoei Ruto ameweza kushindwa kutimiza ahadi zake kipindi cha kampeni, na badala yake anazidi kuwaambia Wakenya ahadi nyingi baada ya nyingine, ahadi nyingi baada ya nyingine. Mfano, anazidi kuambia vijana nitawapea kazi za online digital, lakini kipindi cha kampeni alikuwa anawaambia kwamba atawaweka kwenye serikali yake. Anazidi kuambia vijana ambao wameweza kugraduate kwamba anataka kuwapea kazi ya mjengo, lakini kipindi cha kampeni alikuwa amesema kwamba atawaundia kazi kulingana na zile certificates ambazo waliweza kufuzu nazo kutoka vyuo vikuu. Umeweza kunielewa? Akaweza kuambia kwamba wafuasi wa Azimio soon and very soon mtaanza kupata matunda. He clarified that he has been silent to pave the way for a smooth process of the ongoing bipartisan talks, saying that he had chosen to give the bipartisan team ample time to conclude their deliberations uninterrupted. Odinga stated that he will give directions once the bipartisan talks are concluded, adding that they shall decide whether to return to the streets or not.
depending on the outcome of the dialogue. The former Prime Minister was flanked by Governors James Orengo, Siaya and Ochilo Ayacko Migori, Senator Oburu Odinga of Siaya and Eddy Oketch Migori, together with several MPs. Baba ameweza kusema kwamba watu wangu, wafuasi wangu wa Azimio, msije mkadhani kwamba oh, sasa nimeweza kuwaweka kando, sasa nimeweza kuacha mteseke. Hapana, ni venye tu nimeweza kuona kwamba yule mtu ambaye yuko na busara anaacha kwanza yale mazungumzo ya bipartisan yaweze kufanyika, sio kama Kenya Kwanza wenye wanapiga piga mdomo hapa, mara wanataka kubadilisha miaka yenye rais anafaa kuwa mamlakani, mara wanataka kuunda viti cheo cha prime minister. Ameweza kusema kwamba yeye ameweza kupea bipartisan mazungumzo yaweze kukamilika na atapeana mwelekeo pindi tu mazungumzo haya yatakapokamilika, na a direction ambayo atapeana, mwelekeo ambayo atakuja kupeana utatokana na yale matunda ambayo yameweza kutoka kwa mazungumzo ya bipartisan. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Umeweza kunielewa? Kwa hivyo baba akaweza kusema kwamba msije mkadhani kwamba nimeweza kuwasahau. Mimi sijaweza kuwasahau. Jinsi ambavyo niliweza kukueleza kwamba baba alikuwa upande wa Siaya, yani Bondo. Ya, Bondo iko Siaya County. Asa I think iko Siaya County. Alikuwa ameandamana na wabunge pamoja na magavana wawili, Gavana James Orengo pamoja naye Ochilo Ayacko, kipindi ambapo walikuwa kwenye hafla hii. Unajua kitu hichi cha mzee kuweza kusema kwamba hawezi akaritaya kutoka kwa ulingo wa siasa kinakuja kipindi ambapo Musalia Mudavadi ameweza kusimama na kuweza kusema siku ya Jumatatu, kipindi ambapo walikuwa wanaapisha mkurugenzi wa mashtaka. Unajua Nurudini Haji aliweza kuelekea NCIC. Sasa wakaweza kuteua mkurugenzi wa mashtaka DCI mpya ambaye anatoka Kakamega. Na nielewa mtazamaji wangu. Sasa kwa sababu anatoka Kakamega na Musalia Mudavadi anasema kwamba Kakamega ni ngome yake, akaweza kusimama na kuweza kusema kwamba William Samoei Ruto anatekeleza ahadi zake za kampeni. Sasa nashangaa ni ahadi gani? Ahadi gani za kugawana vyeo? Sasa akaweza kusema kutokana na kwamba William Samoei Ruto anatekeleza ahadi zake za kampeni, kwa hivyo wameweza kuona kwamba mwaka 2027 Ruto ataweza kushinda kura saa 12 asubuhi. Sasa nashangaa ataweza kushindaje kura kipindi ambapo hajapunguza gharama ya maisha, kipindi ambapo ajira anapeana kuelekea kwa serikali ya shares, kipindi ambapo watu wanasimama na kuweza kuambia Wakenya waweze kujichimbia mafuta yao wenyewe. Unajua kuna watu wengine wataweza kusema eti kwamba oh, Mr Eagle 8 unazungumza mambo yako, hakuna mtu mwenye amesema eti kwamba William Samoei Ruto atakuja kushinda kura asubuhi na mapema. Mimi ndio nimekuambia mtazamaji wangu kwamba Musalia Mudavadi aliweza kuzungumza kutoka Ikulu na kuweza kusema kwamba William Samoei Ruto atashinda kura asubuhi na mapema. Nataka uweze kumsikiliza alafu uweze kuniambia wazo lako.
Let us not prevaricate anymore. Let us not waste time anymore. Let us not do any guesswork anymore. The situation is quite clear that Ruto has got the head start. Ruto has the advantage. Ruto has fought and he's keeping his promises, kuleta mabarabara na nini katika Kenya hii. And it is easier for us to work with President Ruto to the election of 2027, and then maybe you can talk after that. And I'm speaking in front of the church leadership because we have to stop lying to our people. Tuachane na uongo. We have to stop lying to our people.
Unasikia huyo ni Musalia Mudavadi anasema kwamba Ruto is keeping his promises. That they are now going to work with President William Samoei Ruto towards to 2027 elections, and they are very sure that he is going to win. Who lied to Musalia Mudavadi? How can Ruto win the second term while the first term has not even delivered the promises that he gave the Kenyans? The promises of lowering the cost of living, the promises of giving equal job opportunities to all tribes in Kenya. Tusemezane tu kweli mtazamaji wangu. Ha?
Tusemezane tu kweli. Eti kwamba ameunda barabara. Barabara gani ambazo ameweza kuunda kama sio kuweza kuendelea kufungua miradi ambayo iliweza kuanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Tusemezane tu kweli. Hakuna haja ya kudanganyana mtazamaji wangu. Unajua maneno haya ya Musalia Mudavadi yanakuja baada ya Odinga kuweza kusema kwamba hawezi akaondoka kwenye ulingo wa siasa. Hajaamua kustaafu, kwamba bado yeye ni mchanga, baba yuko strong. Anyway, wazo lako mtazamaji wangu ni lipi baada ya Odinga kusema kwamba yeye hawezi akastaafu kutoka kwa ulingo wa siasa soon and very soon, kwamba yeye yuko strong, hawezi akasikia zile kelele za viongozi wengine akina Jalango, akina Tom Ojienda wenye wameenda wameungana na William Samoei Ruto, kelele za kudhani kwamba sasa baba ameweza kuzeeka, atatoka kwenye ulingo wa siasa na aweze kuacha chama cha ODM kianze kuyumbayumba. Je, wazo lako ni lipi? Unaona baba ameweza kufanya maamuzi mema kuweza kusema kwamba yeye wakati wa kuweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa haujaweza kufika. Na swali langu, je, unaona kwamba mzee yuko strong kuweza kugombea kiti cha urais mwaka 2027 ili kuweza kutukomboa? Jinsi ambavyo umeweza kusikia, aliweza kusema kwamba ile safari ya kuweza kulikomboa taifa la Kenya inaendelea na hawezi akaiachia njiani. Hawezi akaiachia njiani. Unadhani alikuwa anamaanisha nini? Bado yupo kwenye debe mwaka 2027. Wewe unaona kwamba baba yuko na nguvu za kuweza kuongoza taifa la Kenya ifikapo mwaka 2027 endapo ataweza kuchaguliwa na Wakenya? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako mtazamaji wangu. Uko huru kuweza kutoa mtazamo wako kama unakubaliana na baba jinsi ambavyo ameweza kusema kwamba yeye wakati hujaweza kufika wa kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, sema. Kama unakataa mzee eti sasa aweze kustaafu, sema ili tuweze kusemezana. Nambari yetu ndio hii mtazamaji wangu. Kama unataka kutupata kwa njia ya WhatsApp ili uweze kutuambia penye ambapo tumeweza kukosea, bila shaka upo huru wa kuweza kuwasiliana nasi kupitia kwa njia ya WhatsApp pekee. Alafu mtazamaji wangu, kama uko na credit ya 20, 30, 50, ndio hii nambari ili tuendelee kusemezana, usicheze mbali.